Kuomba kheri. Na kuomba kheri kuna njia nyingi. Kuna kuswali rak'ataini inajulikana salatul istikhara, kuna kuomba dua, yote ni istikhara hiyo. Na katika kuswali na kuomba dua pamoja zinakuwa zote ni istikhara. Chini kasema namba moja kwangu, alistikhara talabu khairi al-amraini wa tawfiqi lahu, kutafuta kheri ya moja katika mambo mawili na kuwezeshwa kulifanya. Kama ikiwa kuna mambo yanakutatanisha unaomba kheri. Nimefanya program ndogo kuhusu salatul istikhara, wanairusha kwenye redio hii Furaha ambayo zamani kiitwa Chuchu baadhi ya siku. Nimezungumzia kidogo tu kuhusu salatul istikhara. Inaonekana Waislamu tumesahau hii ibada ya salatul istikhara. Tunahitaji kukumbushana. Kwa sababu ukiwa una mambo zaidi ya moja na unatakiwa uchague moja, ndio mahala pake pa kufanya istikhara. Lakini mara nyingi hatufanyi istikhara. Masuala ya wachumba yanataka istikhara. Umepata kazi zaidi ya moja uchague, scholarship umepata combination tofauti tofauti. Hata kama umepasi form 6 ya umequalify kwenda chuo kikuu, so kuna combination ziko tofauti tofauti zile. Unaweza kwenda degree hii au degree ile au degree ile nyingine, pale pana istikhara. Sehemu nyingi zina istikhara. Unataka kununua chombo, kuna istikhara. Unataka kununua nyumba, unataka kuhamia, unataka kufanya mengi tu yanataka istikhara. Lakini inaonekana hatufanyi istikhara, tunajiamulia tu sisi. Na istikhara ni ibada moja kubwa sana ya rakaa mbili, na hata kuomba tu dua peke yake na mambo kama hayo. Kwa hivyo iko babu istikhara. Wal mushawara, na kushauriana. Kushauriana, kutaka ushauri wa watu. Ingawa hili nataka tahadhari kweli kweli kushauriana na watu. Maana kuna baadhi ya watu mkishauriana yeye anakupoteza kabisa. Kuna watu wanakuchukua na kupeleka siko kabisa. Sasa kwamba bwana, nafikiria kufungua saluni ya kunyoa nywele pahala fulani, naona kama ile eneo hakuna na pana mlango pale nimepewa. Kazi gani bwana hiyo ya kunyoa tu nywele? We mtu mzima na kila unafikiria mambo ya kunyoa nywele, anakuvunja moyo, lakini alafu hakupi alternative. Maana sisi ndo tabia zetu, kubomoa ndo mabingwa. Mabingwa wa kubomoa, mapocho wa kujenga. Mabingwa wa kubomoa, mapocho wa kujenga. Kumdiscourage mtu, kumvunja mtu moyo, ndo sisi ndo wataalamu. Lakini kumpa mtu moyo, wapi? Na wewe ukitaka kujua, ukiwa umeibiwa, Mungu atoshe mbali, alafu kamtafute mtu mwambie bwana nimeibiwa jana 100,000. Na wewe mzembe bwana. Alafu 100,000 unatembea nayo, si hatuna pesa. Bora ungenikopesha 50,000. Yeye anazidi kukulaumu badala ya kukupa pole kwa kule kuibiwa kwako. Ndio tulivyo sisi, tuna discourage zaidi kuliko kuencourage watu. Kwa hivyo mshawara ni jambo muhimu, lakini na watu wa kushauriana nao ni muhimu kuwajua ni akina nani unakwenda kushauriana naye. Qala ta'ala, sema Mwenyezi Mungu mtukufu, washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo lolote lile, au jambo la vita na mambo mbalimbali. Mtume sallam anafundishwa kuchukua mashauri kutoka kwa masahaba, jambo ambalo ni la kupigiwa mfano katika dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu Mtume sallam ni maasumu, anakingwa na dhambi, anakingwa na makosa na Mwenyezi Mungu, analetewa wahi. Angeweza kusema sasa mimi nashauriana na nani, na watu wote wako katika level yangu, wote si maasumina, hawateremshi wahi, tena ushauri wa nini? Mtume sallam alikuwa na kila sababu ya kuwa dikteta. Alikuwa na kila sababu ya kuwa dikteta. Dikteta ni nani? Dikteta ni mtu ambaye anajua kutoa amri na kushuhudia utekelezaji wake. Basi huyo ndio dikteta kwa kifupi. Mnakumbuka dictation mliosoma skuli nyinyi? Dictation ni nini sasa? Sio imla. Sasa anasema tu mwalimu, wewe kazi yako kufanya nini? Kuandika tu, huna lako pale. Kila kile ni cha mwalimu, na yeye anakutizama wapi unaweka koma na wapi unaweka full stop, wapi unaanza na capital letter, wapi unaanza na herufi kubwa, wapi unaanza na herufi ndogo, ndo anakuja baadaye kuja kukusaisha kwamba wewe huwezi somo la imla, fanya hivi fanya hivi, anakurekebisha. Ndio dikteta. Sasa dikteta naye anachojua ni kukupa amri, wewe utekeleze tu, hakuna habari za kufikiri. Na udikteta manake ni kudhani kuwa watu wote hawawezi kufikiri zaidi ya unavyofikiri wewe. Huo ndio udikteta. Msingi wake mkubwa ni kuamini kuwa mimi nilichokifikiria mimi ni zaidi kuliko watu wote walio chini yangu. Na unapanda juu zaidi ya hapo, unafika unakuwa ufashisti. Kuna dikteta na kuna fascist. Fascist manake ni mtu zaidi ya dikteta. Yeye ni yule ambaye ukiipinga amri yake, ukiacha kuitekeleza, hukumu yako ni kifo. Huyo ndio fascist ambaye Firauni alifika huko. Kama mtakumbuka kwenye ile sura Ghafir au sura Mu'min, akasema ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashadi. Sikilizeni bwana, sikuonesheni isipokuwa lile ninaloona mimi. Rai ni yangu hapa, sitaki mtu mwingine. Mimi sijakuiteni kwa ushauri, nimekuiteni kwa utekelezaji.
Na nakuongozeni katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Sitaki mtu kunipinga hapa mimi. Kinipinga mtu hapa tutapambana. Sasa Mtume salam pamoja na wahi wake na kila kitu alikuwa anashuka, anakaa, anashauriana na watu. Washawiruhum fil amri, shauriana nao katika jambo lolote. Waqala taala wa amruhum shura bainahum, hata wale waumini Mwenyezi Mungu akawasifu akasema na jambo lao linakuwa ni mashauriano baina yao. Kwa hivyo sio tu Mtume salam kufanya mashauri, lakini hata Waislamu wenyewe kwa wenyewe kukaa wakafanya mashauriano, wakasikiliza hoja za hapa na pale, ni jambo la msingi. Na watu wanaozungumzia habari ya daula Islamia, dola ya Kiislamu, wanasema aya hizi mbili ndio misingi ya kuunda bunge. Kwa sababu bunge kawaida yake ni kuishauri serikali, kuiambia kwa hili mnalopendekeza silo, pendekezeni hili badala yake. Au kama wamefanya sawa sawa, sema hilo mloleta pendekezo tunaliunga mkono kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo bunge, baraza la wawakilishi, manispaa ndo kazi zake hizi. Kwa hivyo msingi hasa wa demokrasia inaitwa representative democracy. Representative democracy ndo demokrasia ya kushirikisha, yani ya uwakilishi. Unapata wawakilishi, unapata wabunge, unapata madiwani, ndo mnapata meya, mnapata speaker. Yote hiyo ni representative democracy inaitwa. Kwa hivyo misingi ya representative democracy ndio hii, washawirum fil amri wa amruhum shura bainahum, katika Qur'an. Na imefanyika kabla nchi nyingi duniani kuwa na fikra hiyo. Qur'an imezungumza, inawezekana kabla nchi nyingi zaidi duniani kuweza kufikiria mambo haya. Ai, kwa maana yatashawaruna bainahum fihi, wanashauriana baina yao katika jambo hilo. Ile wa amruhum shura bainahum, alikuwa akiwasifu waumini na katika sifa zao akasema na jambo lao ni mashauriano baina yao. Hii iko katika suratu Shura, na ni sura nzima inaitwa suratu Shura. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha kasurati min al-Quran yaqulu idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al-faridati thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al-'azimi fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyubi Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri aw qala ajili amri wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri aw qala ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil khaira haythu kana thumma raddini bihi qala wa yusammi hajatahu rawahu al-Bukhari. Salatu istikhara imefundishwa na dua yake imefundishwa kwa namna mbili kidogo zenye kutofautiana katika kipengele kimoja. Kutoka kwa Jabir, wa an Jabir radhiallahu anhu qala, akasema kana Rasulullah sallam yuallimuna al-istikhara, Mtume sallam alikuwa anatufundisha sala ya kuomba kheri. Istikhara, sala ya kuomba kheri na dua ya kuomba kheri humo ndani. Na ukishindwa kusali angalau uombe hii dua, na ukishindwa kuiomba dua hii kwa neno kwa neno, angalau maana basi ya dua hii iwe imepita kwenye maombi yako, hata katika mawazo tu, kama ukuweza kuyatamka. Fil umuri kulliha, katika mambo yote, kasurati min alquran, alikuwa akitufundisha kama anavyotufundisha sura katika Qur'an, yani ina umuhimu na uzito mkubwa kama vile sura katika Qur'an. Yaqulu, anasema hivi Mtume sallam, idha hamma, anapokusudia, hamma kukusudia, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi. Hamma, idha hamma ahadukum, anapokusudia mmoja wenu, bila amri, kufanya jambo, falyarka rak'ataini, na asali rakaa mbili, min ghairi alfaridha, zisizokuwa za faradhi. Hizi ni sunna au tatawuan, kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, lakini zaidi hapa inakuwa ni sunnatul istikhara, kwa sababu kaifundisha Mtume moja kwa moja, si ya faradhi. Kwa hivyo si lazima, ndo maana yake. Thumma liyaqul, kisha na aseme hivi, Allahumma, ewe Allah, inni, hakika mimi, astakhiruka, na kuomba kheri, biilmika, kwa ujuzi wako, wa astaqdiruka, na nakuomba uwezo, biqudratika, kwa uwezo wako ulionao, Wa as'aluka, na nakuomba, min fadlika alazimi, katika fadhila zako kubwa. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, kwani wewe unaweza na mimi siwezi. Wa ta'lamu wala a'lamu, na wewe unajua na mimi sijui. Wa anta allamul ghuyubi, na wewe ndio mjuzi wa mambo ya ghaibu yote yaliyojificha. Sasa dua nzito ndio inaanzia hapo. Allahumma in kunta ta'lamu, ewe Allah, ikiwa unajua, anna hadha al-amra, kwamba jambo hili ndio kulifanya, khairun li, ni bora kwangu, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa akibati amri, na hatma ya mambo yangu, yani mwisho wa mambo yangu yatamalizika vizuri. Au kati ya shaka mpokezi, qala ajili amri wa ajilihi, la haraka jambo langu na la kuchelewa, badala ya kusema ile fi akibati amri wa fi dini wa maashi wa akibati amri, useme fi dini wa maashi ajili au fi ajili amri wa ajilihi, katika haraka ya jambo langu na la kuchelewa. Basi faqdurhu li, likadirie kwangu lifanyike, wayassirhu li, na liwepesishe kwangu, thumma barik li fihi, kisha nibarikie ndani yake. Wa in kunta ta'lamu, na ikiwa unajua, anna al-amra sharrun li, kwamba jambo hili ni baya kwangu, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa akibati amri, na katika hatma nini ya jambo langu, au qala ajili amri wa ajili, au la haraka jambo langu na la kuchelewa kwake, fasrifu anni, liondoe kwangu, wasrifni anhu, na mimi niondoe kwenye jambo hili, lile jambo liweke mbali na mimi, na mimi niweke mbali na jambo hili. Ukiwa hutaki kujizonga, hii aliyoitia ndani ya mabano uisiiseme, uende zako moja kwa moja, unakuja pale Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa maashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu. Tumefahamiana eh? Unaiomba namna hiyo, waqdurhu li al-khaira waqdur li al-khaira, nakadiria kwangu khairi, haithu kana, popote ilipo, thumma raddini bihi, kisha niridhishe kwa khairi hiyo, niridhike nayo. Qala, akasema, wayusami hajatahu, na atahitaji ile shida yake mwenyewe. Ya Rabbi, shida yangu mke mzuri mathalan. Simetoa mfano, mbona umeshtuka we? We sio shida yako, ati we shida ya vijana, wewe ushazeeka. Mwingine sema ya Rabbi, shida yangu gari hili linanitesa kila siku linaharibika, nipate gari zuri zima. Ya Rabbi, shida yangu mtihani, nina wasiwasi nitafeli. Ya Rabbi, shida yangu. Kila mtu ana shida, ana shida yake. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Babu istihbabi dhahabi ila al-Eid wa iyadati al-maridhi wal-hajji wal-ghazwi wal-jinazati wa nahwiha min tariqin warujui min tariqin akhar litakthiri mawadhi'i al-ibada. Babu mlango istihbabi dhahabi, kupendelewa kwenda ila al-Eid, katika Idi, kwa maana ya sala ya Idi au sherehe ya Idi au jambo jingine lolote, lakini zaidi ni sala ya Idi. Wa iyadati al-maridhi, na kutembelea mgonjwa, wal haji, na kwenda hija, wal ghazwi, na kwenda vitani, wal jinazati, na kwenda kwenye misiba majeneza, wa nahwiha, mfano wake, min tariqin, kwa njia moja, warujui min tariqin akhar, na kurudi kwa njia nyingine, litakthiri mawadhi al-ibada, kwa ajili ya kuongeza maeneo ya kufanya nini? Ibada. Yani ukenda kumtembelea mgonjwa kwa njia moja, basi vizuri ukirudi urudi kwa njia nyingine. Ukenda kusaliri kwa njia moja, basi ukirudi urudi kwa njia nyingine. Ukenda hija ndio gumu hilo. Huwezi kwenda hija kwa njia moja ukarudi kwa njia nyingine kirahisi, kwa sababu siku hizi gharama hizo na nini zishaamua, ruti ndio hiyo ya kwenda na ruti ndio hiyo ya kurudi, kwa hivyo linaondoka. Lakini zamani walikuwa wanaweza. Na vitani hali kadhalika, na kwenye majeneza, kwenye misiba hali kadhalika, na yanakuwa mengine magumu kwa ulimwengu wa sasa. An Jabir radhiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmu eidin khalafa at-tariqa, rawahu al-Bukhari. Qawluhu khalafa at-tariqa yani dhahaba fi tariqin wa raja'a fi tariqin akhar. Hadithi inajieleza vizuri sana kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala, akasema kana, alikuwa nabii Mtume sallam, idha kana yaumul eid, inapokuwa siku ya Idi, khalafa tariqa, hutofautisha njia. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari.
Kauluhu, aliposema khalafa tariqa, hutofautisha njia, yani anamaanisha dhaba fi tariqin, anapokwenda hutumia njia, waraja fi tariqin akhar, na anaporudi hutumia njia nyingine. Ndio khalafa tariqa, sio kaiacha tariqa kadiria au shadhili. Ha, hiyo ndio maana yake. Chini ananiambia fi khuruji ila salati warujui minha lithawabi watabarruki wa ishaati dhikri llahi ta'ala wa tasadduqi al fuqara'i al jihati au ziyarati quburi aqaribi au ghaidhi almunafiqina. Kwangu chini sijui vitabu vyote kama kasema, kaongezea maneno kasema akitoka kwenda kuswali na kurudi katika hiyo sala Idi anatofautisha lithawabi, kwa ajili ya kupata thawabu tofauti, watabaruki, na kupata baraka au kuzitia baraka zile njia, wa ishaati dhikrillahi, na kueneza kumtaja Mungu kila mahala, watasadduqi al fuqara, na kuwapa sadaka mafakiri akiwakuta. Kwa hivyo akapita njia ile kawapa, akirudi kapita njia hii kawapa. Wara iljihati, ya upande ule uliopita, au ziarati kuburi ya karibi, au wakati mwingine kutembelea makaburi ya jamaa zake. Unaona mambo haya? Kwa hivyo mtu anaona kama kufanya ziara kuburi siku ya Idi haipo, ipo. Na wazee walikuwa wanapenda siku ya pili ya Idi kwenda makaburini, eh? Kwa hivyo kama unapata nafasi hata dakika 5 kapita tu kuyatolea salamu. Au ghaidhi almunafiqin, au wakati mwingine kuwaumiza wanafiki. Kwa wakati ule wanaona Uislamu unaimarika na nini, inawakera ile. Inawakera. Kuna watu wakikuona tu unatembea hivi mzima wana hasira kwa sababu wanakuchukia wewe. Hili napona shenzi hili, sisi tutaka lifulie mbali, nitakufa, lakini kwa tarehe aliyoipanga Mungu, sio kwa tarehe mlioipanga nyinyi, eh? Na mambo kama hayo yapo. Kwa hivyo na wanafiki hali kadhalika wanakuwa wanaumia wakimwona Mtume sallam anapita kwa mafanikio kwa wakati ule. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasul sallam kana yakhruju min tariqi shajarati wa yadkhulu min tariqi al-mu'arrasi wa idha dakhala makkata dakhala min athaniyati al-ulya wa yakhruju min athaniyati sufla, muttafaqun alayh. Hadithi ya pili inagongomelea msumari tu kwenye lile lile la mwanzo, inatuonesha kivitendo Mtume sallam alikuwa akifanya. Wa an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na babake. Unaona wazi kwamba Abdullah na Umar wote walikuwa masahaba, tofauti na ile mtoto wake ambaye ni Salim, kule alikuwa katika matabiina, somo yangu yule. Anna Rasul sallam kana, kwamba Mtume alikuwa yakhruju min tariqi shajarati, anatoka kwa njia ya shajara. Shajara ni penye mti hapo. Namba 5, Masjidi Dhul Hulaifa, ndio hapo penye Masjidi Dhul Hulaifa palikuwa pakijulikana kwa njia ya mtini au jitini. Siku hizi siku na ile, hebu nishusha jitini hapo, huyu anapajua jitini pale. Unapajua jitini? Ushuki pale jitini we? Nishushe jitini hapa, kuna lile jiti, yani mti mrefu panaitwa jitini. Kwa hivyo ni majina ya maeneo hayo. Shajara ni mti, lakini hilo ni eneo. Inawezekana palikuwa pana mti ama mrefu au si wa kawaida au uko peke yake katika ile eneo. Kwa hivyo mtini hapo, jitini hapo, unajua vituo vya kutengenezwa tu na watu. Basi anatokea kutokea hapo. Wayadkhulu min tariqi almuarras, na anaingia katika kwa njia inaitwa muarras, ambayo ni eneo hilo. Lakini muarras manake aliyefanyiwa harusi. Sasa hatujui kwa nini pameitwa muarras, eh? Aliyefanyiwa harusi, eh? Lakini nalo ni eneo. Kwa hivyo haya ashajarati ni eneo na almuarras ni eneo. Kwa hivyo hayo ni maeneo tofauti. Wa idha dakhala makkata, na akiingia mji wa Makka, dakhala min athaniyati alulya, huingia kutoka kwenye kigingi cha juu, ndio kinaitwa thaniyati alulya, ndio zile ambao chini kanambia min alhajuni thani, kutoka eneo linaitwa hajuni thani, ambao ni eneo hilo, ni jina. Wa yakhruju min athaniyati sufla, na anatoka kutoka kwenye kigingi, anatokea kwa kigingi cha chini ambalo nalo ni eneo vile vile kama ilivyo, muttafaqun alayh. Hayo yote ni majina ya maeneo na yanaonekana yako maeneo tofauti. Kwa hivyo akaenda kwa njia hii anarudi kwa njia ile, akaenda kwa njia hii anarudi kwa njia ile. Kwa hivyo hii hadithi ya pili imeonyesha wazi kile ambacho kimewekwa na mwandishi katika anwani au heading ya somo lenyewe. Babu istihbabi taqdimi al-yamini fi kulli ma huwa min babi takrimi, mlango wa kupendelea kutanguliza mkono wa kulia katika kila lile ambalo ni la namna ya heshima. Takrim ni heshima, kukirimu. Utangulize upande wako wa kulia au mkono wako wa kulia au mguu wako wa kulia. Mtu mmoja anatufundisha akasema, alikuwa anafundisha takdimi liyamini, kutanguliza kulialia. Unaona? Tukamwambia kulialia itakuwa maana kutoa vilio, eh?
Au kutanguliza kulia. Sasa unatanguliza kulia vipi? Kwamba uanze hii eh? Kutanguliza upande wa kwa hivyo yamini hapa tafsiri upande wa kulia eh? Lazima uweke neno upande, sababu ile kulia ni tata kwa Kiswahili. Kwa hivyo mlango wa kutanguliza upande wa kulia fi kulli ma huwa min babi takrim, katika kila ambalo ni katika jambo la kuheshimu au la kuheshimika. Kalwudhui, kama vile kutia udhu eh? Unatanguliza upande wa kulia. Walghusli, na kukoga, bila shaka hasa josho la janaba na josho la wajibu lolote, hata kukosha maiti. Watayammum, na kutayammam. Walubsi thaubi, na kuvaa nguo. Wanali, na viatu, kiatu, walkhufi, na buti, wasarawili, na suruali. Haya, kalwudhui walghusli watayammumi walubsi thaubi wanali walkhufi wasarawili wadukhuli almasjidi. Kuna wao hapo dukhuli almasjidi, kwangu mimi imefutika, nimeiweka kwa mkono. Wadukhuli almasjidi, na kuingia msikitini. Wasiwaki, na kupiga mswaki. Waliktihali, na kupaka wanja. Wataklimi latfari, na kukata kucha. Wakasi sharibi, na kupunguza sharubu. Wanatfi libti, na kunyonyoa makwapa. Makwapa yananyonyolewa, kunyonyoa kwapa. Ukizoea unatengeneza kitu kama tofali mwisho kwenye kwapa yako eh? Kama hujazoea balaa eh? Wanatfi libti, na kunyonyoa kwapa. Wa halqi rasi, na kunyoa kichwa. Wasalami min salati, na kutoa salamu katika sala, salamu alaikum warahmatullah ndani ya sala. Wal akli washurbi, na kula na kunywa. Wal musafahati, na kupeana mikono. Wastilami alhajari alaswadi, na kulisalimia jiwe jeusi kule Maka kwa mkono wa kulia eh? Wal khuruji min alkhalai, na kutoka chooni au faraghani. Wal akhdhi, na kupokea kitu. Wal itai, na kumpa mtu kitu. Wa ghairi dhalika, na sokuwa hayo, mimma huwa fi maanahu, yanayokuwa katika maana hiyo. Wayustahabu, na inapendelewa, takdimu liasari, kutanguliza mguu wa kushoto, fi dhidi dhalika, katika kinyume cha yote yaliyotajwa. Kalimtikhati, kama kupyenga mafua, kwamba je uzibe kwanza tundu ya kulia itokee kushoto, au kwamba unapopenga uelemee zaidi upande wa kushoto na mkono wako utumie wa kushoto eh? Hiyo. Walbusaqi, na kutema mate, anil yasari, kwa upande wa kushoto. Wadukhuli alkhalai, na kuingia chooni kwa mguu wa kushoto faraghani. Walkhuruji min almasjidi, na kutoka msikitini kwa mguu wa kushoto. Wa khal'i alkhuffi, na kuvua buti. Wa nahli, na kanda mbili au viatu vya kutumbukiza. Wasarawili, na hizo suruali nazo. Sasa unafikiri tena tunatafuta tafsiri ya suruali wakati kishasema kuvua, kuvaa utangulize kulia, kuvua utangulize kushoto. Sasa tena unauliza swali, suruali ya namna gani? Suruali yoyote ambayo ikivaliwa utaingizwa mguu wa kulia kwanza, na wakati wa kulia utavuliwa mguu wa kushoto, ishakuwa ni suruali. Kwa hivyo itafute unavyotaka wewe, ikiwa ya gunia, ikiwa ya pamba, ikiwa ya mabati, lakini ni suruali. Tumefahamiana? Ndio kitu kinachoifanya itwe suruali. Kwa hivyo tracksuit ni suruali, bukta nayo ni suruali, kipande, short pants zote ni suruali. Haina haja ya kwenda kwenye tawili. Wathaubi, na nguo, walistinjai, na kustanji, kujisaidia, alafu kutawaza tunasema sisi. Wa fi'li al-mustaqdharati, na kufanya mambo yote ambayo ni machafu au yanaonekana kuwa ni machafu, wa ashbai dhalika, na mfano hayo. Haya, hiyo ndio heading. Heading yenyewe peke yake umeiona ilivyo na breakdown hiyo. Heading ndio ile pale, babu babi takdimi liamini fi kulli ma huwa min babi takrim. Basi ile ndio heading. Sasa hii ni breakdown ya ile heading. Unajua wanaita breakdown eh? Anaweka kwenye mabano, anakufafanulia sasa kile kichwa cha habari. Hiyo breakdown ni peke yake ya heading tayari hapo kaivunja vunja, kesha fundisha kila kitu hapo. Kilichobaki ni kutoa hadithi, aya na hadithi zinazohusu basi eh? Qala Allahu ta'ala, akasema mwenye mtukufu, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema ha umqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu hichi, au njooni msome daftari langu hili. Lakini ile ha umu, na pana kiraa mbili hapa. Kuna kiraa ya kusema baada ya mim pana wau, ha umu, lakini kwa sababu mbele kuna alifu alafu inaanza sekna, inakuwa kwa vyovyote haitamkwi ile wao ha umu, itakuwa ha umuqra'u kitabe, lazima ikatwe hata ikiandikwa hiyo wao, na ndio maana haikuandikwa hiyo wao kwa sababu haitamkwi eh? Lakini maana yake njooni, au wale wengine sema njoweni. Wako wengine watu wa Tanzania sijui upande wa kusini au wapi sema njoweni, sinasema njooni, au kwa wengine njoni, njoni sio njooni, njoni unakuivuta o njoo na njoni eh? Yote Umuqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu hichi, njooni msome daftari langu, faili langu hili lilivyo zuri. Anatamba mtu, anafurahi. Lakini somo letu haliko kwenye juu ya madaftari tutakapewa watu. Ile kusema fa amma man utiya kitabahu biya minihi, atakayepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia, kuonesha kwamba mkono wa kulia umewekewa heshima maalum na ni ishara ya kwamba huyu tayari ni mtu mwema kwa kule kupewa daftari kwa mkono wa kulia. Al-aya. Waqala ta'ala, kasema tena Mwenyezi Mungu, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, basi watu wa upande wa kulia. Unajua nini watu wa upande wa kulia? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na watu wa upande wa kushoto. Je, unajua nini watu wa upande wa kushoto? Watu wa upande wa kulia ndio watu wa kheri na watu wa upande wa kushoto ndio watu wa shari. Iko wazi. Kwa hivyo kazionyesha. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasul sallam yujibuhu tayammunu, alikuwa Mtume sallam anafurahishwa sana na kuanza upande wa kulia, sio kuanza kulialia. Na tanabahisha Kiswahili kinyoshwe, kuanza upande wa nini? Wa kulia. Sio Mtume alikuwa akifurahishwa sana na kuanza kulialia au na kulialia. Kuanza upande wa kulia. Fi shani kulli, katika tabia yake yote. Fi tuhurihi, katika tohara zake, usafi. Wa tarajulihi, na kuchana kwake nywele. Ndio tarajuli imetafsiriwa kuchana nywele. Namba 3 chini huku, tarajuli tasrihu sha'ri ra'sihi, kuchana nywele za kichwa chake. Wa tanaulihi, na kuvaa kwake viatu. Imeandikwa namba 4, idkhalu rijlaihi fi na'li, kuingiza miguu yake miwili katika viatu. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Neno tarajuli hili linamaanisha kuchana nywele hapa, lakini inaweza kuwa tarajuli mtu mwingine akafikiri labda kuvaa, kutia miguu kwa sababu ya neno rijli, au akapeleka kwenye rajuli mwanamme. Lakini hapa maksudi ni kuchana nywele. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Wa anha, na kutoka kwake Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, kasema kanat yadu Rasul sallam al-yumna, ulikuwa mkono wa Mtume sallam ni wa kulia, lituhuri, kwa ajili ya kujitoharisha kwake, wa taamihi, na kula kwake chakula. Wa kanat al-yusra, na ulikuwa mkono wa kushoto, likhalaihi, kwa ajili ya kwenda kwake faraghani, yani chooni, wa makana min adha, na yote atakayokuwa ya maudhi au machafu. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa ghayruhu bisnadin sahih. Wa an Ummi Atiyata, na kutoka Mama Atiya radhiallahu anha, anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam amesema, lahunna, kuambia wao hao wanawake, fi ghasli ibnatihi, katika kumkosha mwanawe Zainab radhiallahu anha, alipokufa mwanawe Mtume sallam Bibi Zainab, akawa anakoshwa na wanawake, akiwemo huyo Ummu Atiya, akawaambia ibda'na bimayaminiha, anzeni kwa upande wake wa kulia, wa mawadhi'ul wudhu'i minha, na maeneo ya udhu katika yeye. Hii minha kwangu nukta imefutika, minha katika yeye, muttafaqun alayh. Kwa mpaka kukosha maiti utaanza zaidi upande wa nini? Wa kulia, usije ukaanza kulialia. Haya. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, kutoka Abi Huraira Mungu amradhi kwamba Mtume sallam amesema, idhan ta'ala ahadukum, atakapovaa viatu mmoja wenu. Intaala na'al ni viatu vya kanda mbili vya kutumbukiza, ndo viatu vya Nabii Musa. Ikhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Idhan ta'ala ahadukum, atakapovaa viatu mmoja wenu vya kanda mbili hivyo hapo, faliyabda bil yumna, naanze kwa mguu wa kulia. Kwa hivyo hata buti nayo itakuwa ni hivyo, anze na mguu wa kulia. Wa idha nazaa, na atakapovua, faliyabda bishimali, naanze kwa kushoto. Litakuni lyumna, ili uwe ule wa kulia, awalaha ndio wa mwanzo wake, tuna ala kuvalishwa kiatu, wa akhiruhuma, na uwe wa mwisho wao, tunzau, kuvuliwa hicho kiatu. Narudia, litakuni lyumna, na uwe ule wa kulia, awalahuma, wa mwanzo wao, tunalu, kuvalishwa kiatu, wa akhirahuma, na wa mwisho wao, tunzau, kuvuliwa hicho kiatu. Muttafaqun alayhi. Kwamba ukianza cha kulia kuvalisha, alafu wakati wa kuvua ukaanza cha kushoto, utakuwa mguu wa kulia sasa umeanza kuvaa, lakini umekuwa mwisho kufanyaje? Kuvua. Wa an Hafsata radhiyallahu anha, na kutoka Bi Hafsa Mungu amradhi, anna Rasul sallam kana, alikuwa Mtume sallam yaj'alu yaminahu li ta'ami, kauweka mkono wake wa kulia kwa ajili ya chakula chake, wa sharabi, na kinywaji chake, wa thiabi, na nguo zake kuvaa. Wa yaj'alu yasarahu, na anaufanya mkono wake wa kushoto lima siwa dhalika, kwa sokuwa hayo. Hakutaka kueleza yote. Rawahu Abu Daud wa ghairuhu, kapokea Abu Daud na wengine. Mazala shaytanu yaakulu ma'ahu, kuna hadithi hapa imeruka. Thumma hapana. Wa an Abi Hurairah, si ndio?
Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, na kutoka Abi Huraira Mungu amradhi kwamba Mtume sallam kasema, idha labistum, mtakapovaa nguo, wa idha tawaddatum, na mtakapotia udhu, fabda'u biayaminikum, anzeni kwa mikono yenu au kwa pande zenu za kulia. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa Tirmidhi bisnadin hasan. Na hadithi ya mwisho kwa somo la leo, wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Anas bin Malik Mungu amradhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ata Mina, alifika eneo la Mina katika Makka, na ni sehemu hiyo katika mambo ya ibada za hija. Fa atal jamrata, akafika kwenye sehemu ile ya kupiga mawe na yako jamarati yale. Faramaha, akalipiga bila shaka lile kubwa. Thumma ata manzilahu bimina, kisha akafika kwenye kituo chake pale Mina. Wanahara, na akachinja ngamia. Nahar manake ni kuchinja ngamia. Fasalli lirabbika wanhar. Thumma qala, kisha akamwambia lilhalaqi, kinyozi. Zamani vinyozi wanatembea nao kwenye misafara. Khudh, chukua, manake ni nyoe nywele. Washara ila janibihi alayman, akashiria kwanza upande wake wa kulia. Thumma alaysar, kisha kushoto. Thumma jaala yatihi nas, kisha ndo akaanza kuwapa watu tena nafasi ya kufanyaje, ya kunyolewa. Lakini kwanza au akawapa zile nywele. Yatihi nas, anawapa watu zile nywele au anawapa watu nafasi ya kunyolewa. Tunaitafuta tawili, hakusema hapa. Muttafaqun alayhi. Tushuke chini, labda atatuambia. Imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin lamma rama aljamrata, katika mapokeo mengine aliporusha kwenye lile jiwe kubwa akamaliza, wanahara nusu kauna, akachinja yule mnyama wake, wahalaka, na kunyoa nywele zake, na wala alhalaqa, alimpa kinyozi shiqahu, upande wake laiman wa kulia, fahalaka, wakamnyoa. Thumma daa, kisha akamwita Aba Talha al-Ansari radhiyallahu anhu, faatahu iyahu, akampa yeye. Thumma nawalahu ashiqa al-aysar, kisha akampa upande wa kushoto. Faqala ahliq, akamwambia nyoa. Fahalaqahu, faatahu Aba Talha, akampa Aba Talha. Faqala iqsimu baina nasi, zigawanye baina ya watu. Ina maana ni nywele hizi alizozigawa ni nini? Nywele. Kazigawa hizi nywele kwa ajili gani?